Na maafisa, wanachama na wafuasi wa chama cha Orange Democratic Movement katika kaunti ya Isiolo wamekashifu kupuuzwa na uongozi wa juu wakati wa uteuzi wa hivi majuzi wa serikali kuu ya Rais William Ruto na kubadilishwa kwa maafisa wanne wa chama walioteuliwa katika baraza la mawaziri. Wakiongozwa na mwenyekiti wa tawi la Isiolo Ali Hassan na katibu mkuu Dhahabu Daud, viongozi hao walisema ni jambo la kusikitisha kwamba makatibu wanne wa baraza la mawaziri walibadilishwa na viongozi kutoka mashamba yao ya Nyanza, kanda ya Magharibi na Pwani badala ya kuzingatia viongozi kutoka mikoa mingine kama Isiolo ambayo ilikuwa na mamlaka na kutengwa kwa muda mrefu.
Tumeleta kilio yetu pamoja wewe kuona mbele, tunakufuata mahali unaenda, hatuwezi enda mahali ingine. Chama ni ODM, na sisi tuko nyuma yako, lakini wacha kupeleka kila kitu kwa Nyanza na Coast. Hapa Isiolo pia tunataka representative ambaye wanaweza kutuwakilisha kwa hiyo meza ya national level.
Naomba baba, wakati ambapo unatengeneza serikali yako, tunaona ya kwamba umepewa ma PS 20, tumeona katika mitandao na hata katika magazetini. Tunaomba ukumbuke mama wetu wa Isiolo Lucy Moria ambaye amesimama na wewe kidete, amesimama na Azimio, amesimama na Raila Amolo Odinga kuanzia 2007 alisimama Women Rep na ODM.
Katika national level iweze kuangalia iwe na grassroots representation, kwa sababu tumeona kwamba mambo mengi yanatendeka kule Nairobi na wale wakereketwa wa chama katika grassroots, especially upper Eastern, hawajatambulika.
We are aware that Lucy Moria political alignment with you, Baba, and Azimio la Umoja might be a factor in your consideration. However, this request is grounded in a deeper brief that her appointment would be a significant step towards promoting inclusivity and recognizing the diverse voices within our country.
Tuko na wasomi katika ofisi yetu, tuko na watu ambao ni capable, tuko na wasomi na watu ambao wanatosha kutuwakilisha, na tungetaka sisi kuwakilishwa kwa National Council ya ODM.
Na kwengineko, washikadau katika sekta ya utalii wa mbuga wamewahimiza Wakenya kuzuru mbuga.